Yes.
Licha ya yale mateso yote wanaopitia wana wa Mungu,
Ndio.
hata awe binadamu wa aina ipi, ana nafasi yake mbele za Mungu Baba.
Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kila mtu ana nafasi yake, people of God. Kila mtu ana nafasi yake katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu. Hallelujah, mitume wa Mungu. That is so wonderful. That is so powerful. Wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni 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 wewe uliyehimidiwa, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Hallelujah, people of God. Hallelujah, people of God. I hope wherever you are, you are doing good. I hope wherever you are, Jehovah is blessing you. I hope wherever you are, pale mlipo, people of God, Mungu Baba anawabariki na anawainua juu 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 sana. Guys, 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 ukiingia just like the video, share the video and just say where are you watching from. Kwa maana guys, as where I am, mvua inanyesha kwa wingi, mvua inanyesha kwa wingi, and I am glad to be here. I am glad to be in the mountains, to be able kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu aliye juu, kumuinua Jehova aliye juu, kumuinua juu juu sana, kwa maana ameweza kunizidishia maisha yangu. Haijakuwa rahisi kweli, haijakuwa rahisi guys, it has not been easy. But I want to thank him for what he has done for me. I want to thank him for being the mighty king he has been to my life. We have tumepitia mengi, people of God, tumepitia mengi, ila yeye ndiye ambaye ametuinua juu juu sana kila wakati. We have always emerged winners. We have always emerged winners, people of God. In each and every situation that we have undergone, in each and every situation that I have passed through, I have won. And I have read in the book of John, First John chapter 4 verse 8. Whoever does not love does not know God, because God is love. I want to see each and every person akiandika pale, God is love. First John, in the book of First John, people of God, whoever does not know love does not know God, because God is love. And if you know God, God is love. Nataka kila mtu aweze kuandika tu just there, God is love. First John chapter 4 verse 8. Kila mtu anaweza na akaijisomea wherever you are na uweze kubarikiwa. Anayeongea, people of God, ni none other than the brethren Kamau, people of God. Na nataka niweze kuwashukuru sana sana sana, kwa maana Mwenyezi Mungu ametuinua, amejiinua, na namshukuru sana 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 sana. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jehovah. Mtume wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, people of God. Thank you Jehovah. Mitume wa Mungu, there it has been a while, people of God. It has been a while. We've heard a word from the Holy Anointed One. It has been a while. We've heard kutoka kwa mitume wa Mungu aliye hapa. And I want to thank because I know the wars that we've fought. Yale yote ambayo tumeweza kuyapitia na kuyataka. Ha, mitume wa Mungu anang'aa. Hata the skies. Look at the skies, people of God. Oh my God.
Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Thank you for always revealing yourself and revealing yourself in a mighty way. Because we know tunayapitia mengi katika maisha yetu. Tunajua kwamba tunayapitia mengi, ila mtume wa Mungu, kila wakati unapojidhihirisha inakuwa ni wakati wa kunena baraka katika maisha yetu. We welcome you katika madhabahu and we are ready to listen to the mighty words from our Father.
Shalom! Shalom! Shalom!
Hallelujah.
Mbingu zinafunguka,
Hallelujah. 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 Mbingu zinafunguka.
mbingu zinafunguka. Wale walioamini
Ndio.
wanakaribishwa katika nyumba, wanakaribishwa katika mbingu,
Yes.
na waje wote, waje wote
Hallelujah.
katika ufalme wa Mungu Baba. Wote wanaalikwa. Mwana wa Mungu, baraka zinashuka,
Hallelujah, mtume wa Mungu. Amen, amen, amen.
na kama ilivyoamriwa, ili kuondoa kelele za adui katika maisha yako, ili kumwalika Mungu Baba, inapaswa kumweka yeye mbele, inapaswa kumuitisha yeye, kwa maana wana wa Mungu wameumbwa na matakwa, na Mungu Baba mwenyewe amedhihirisha ujumbe unaoletwa katika ulimwengu ya kwamba wote wanapaswa wajitayarishe, na swali linashuka, na wote watakaokuwa tayari watajiuliza na wao pia, swali ni lipi? Na Mungu Baba anakupa jibu. Hivi leo mwana wa Mungu, jibu linashuka kwa wote wanaoamini, jibu linashuka
Amen.
utakapoitisha na utaweza kupokea. Mwana wa Mungu, imeandikwa wapi?
Ndio.
Katika Mathayo,
7:7. Ndio.
itisha na utapatiwa.
Hallelujah.
Kwa jinsi hiyo hiyo Mungu Baba analeta jibu.
Yes. Amen.
Siri ni moja, siri ni moja. Na ni wangapi hii leo wanaijua siri hii? Ni wangapi? Ni wangapi wanaojua kile alichokifanya Mungu Baba mbele za wana wa Mungu, alichokifanya kupitia wana wa Mungu Rashid na Kamau?
Amen.
Ni wangapi wanaojua siri hizo?
Siri zinazoletwa na silaha, silaha za Mungu Baba.
Haleluya.
Mwana wa Mungu, mmekuwa kwenye vita, ila gundueni ya kwamba neema mlionayo ndiyo iliyofanya mkaweza kushinda vita vile.
Ndio mtume wa Mungu. Ndio. Amen.
Neema ya Mungu Baba,
Haleluya.
mwana wa Mungu. Ila kuna kitu kimoja ambacho pia ni siri
Ndio.
kitakachofanya muweze kushinda zaidi. Mwana wa Mungu, swali tu kama inavyonenwa kwa wanaotaka kujua kila Mungu Baba alichowapangia.
Ndio.
Mwana wa Mungu,
Yes, mtume.
yule mwanamke
Yes.
aliyetolewa moyo wake, moyo wake ulioondolewa
Ndio.
na ukabadilishwa moyo wa giza,
Jesus.
giza la kutumika kando na familia yake,
Ndio, ndio.
giza la kuchanganya njia zilizokuwa ni za kuongozeka. Mwana wa Mungu, ila utakapomtafuta Mungu Baba, naye atakuondoa kutoka kwenye majaribu kama haya.
Yes. Ndio. Haleluya, haleluya. Ndio.
Nafasi ni kwa kila mtu kwenye hekalu.
Ndio.
Ndiposa licha ya yale mateso yote wanaopitia wana wa Mungu,
Yes. Ndio.
hata awe binadamu wa aina ipi, ana nafasi yake mbele za Mungu Baba.
Yes. Haleluya. Amen. Haleluya. Kila mtu ana nafasi yake, people of God. Kila mtu ana nafasi yake katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu. Haleluya, mitume wa Mungu. That is so wonderful. That is so powerful.
Ni furaha ipi
Yes.
inayoshinda furaha ya kutembea ndani ya mbingu?
Yes. Hakuna furaha inayoshinda furaha ya kutembea ndani ya Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Ni furaha ipi inayoshinda furaha ya kupewa chakula chako na Mungu Baba?
Ndio. Ndio. Oh my God. In the book of First John, God is love, people of God. Love is God. Whoever does not know love, then does not know God, people of God.
Mwana wa Mungu, waeleze na Isaiah 58:11,
Ndio mitume wa Mungu. Ndio. Yes. Ndio.
waeleze kuhusu upendo
People of God. Isaiah.
na jinsi Mungu Baba anavyoweza kuwalinda wote.
Ndio. Yes.
Na swali linashuka kwao, je,
Yes. Yes.
kuna yeyote katika wana wa Mungu anayesikia sauti ya yule anayemuita, yule aliye juu?
Yes. Yule aliye juu, yule anayetuita.
Kwa maana Mungu aliyeletwa,
Yes. Yes.
Mungu huyu naye ananena huruma,
Ndio.
licha ya kwamba kuna mateso,
Ndio. Ndio.
na anakiri ya kwamba kuna furaha.
Ndio.
Kama kuna mmoja tu aliye tayari kutembea ndani ya njia za Mungu Baba,
Yes. Ndio. Isaiah 58:11, mitume wa Mungu.
waeleze kuhusu upendo wa Mungu wangu.
The Lord will guide you always. Mitume wa Mungu inasema kwamba Mungu Baba aliye juu atatulinda kila wakati katika maisha yetu. The Lord will guide you always. That is the message from our God who is in heaven. Oh my God. Guys, go read that book, Isaiah 58:11. Kila mtu aweze kufungua, na kama umefungua right there on the comment, I will pin Isaiah 58:11. Kila mtu aweze kuandika kama umesikia neno la Mungu na you agree on that, and you need that your father, you need our Father who is in heaven to guide you. Just write that verse that you read.
Hiyo itakuwa kama register. Najua watu wangapi waliweza kusoma kitabu cha Isaya 58:11. The Lord will guide you always in whatever you are doing. Wale ambao wanasema kwamba right now they want even to leave their marriages right now, just seek the word of God. Na mtume wa Mungu anajitokeza kila wakati, people of God, kuongea na wale ambao wanataka kuongewa nao. Those who want mtume wa Mungu aweze kuwavisit na kuwatabiria maisha yao. Mtume wa Mungu anajitokeza and they talk to you. How many people have reached me out and said that I want my Father who is in heaven? Na Jehova anajidhihirisha katika kitabu cha Isaiah 58:11. If you have not read, then you do not know who God is. And that means you do not know where love. You don't know what love is, people of God. If you don't know God, you don't know love. And if you don't know love, you have no direction. And how many people? Mtume wa Mungu, thank you for always giving us direction, for always leading us and directing us. And I will always seek my answers kwa mtume wa Mungu. Nitaendelea kwenda kwa milima na kuomba kila wakati in whatever I do so that I can get direction. Isaiah 58:11. Hallelujah.
Na kwa kuwa siri ni moja,
Amen.
naye aliye juu
Yes.
analeta suluhisho na ananena
Hallelujah. Ndio.
ya kwamba macho yake yanaona yote,
Amen.
na kwa njia hiyo hiyo
Yes.
ndiyo anayeweza kukuongoza wewe.
Amen.
Kwa njia hiyo hiyo anayokuona
Yes. Ndio.
nawe
Yes.
usikie ya kwamba
Yes.
baraka utapatiwa.
Hallelujah. I grab my blessings. I grab my blessings. I grab my blessings. Each and every person. Each and every person. Nani mwingine ana grab their blessings as you are in the mountains? I grab my blessings. I grab my blessings. Oh, hallelujah. King of glory. King of glory. I grab my blessings. Oh, because I want to follow your direction. I want to follow each and every word that you will guide me. If you will tell me, yes, it is time for you Kamau to get married, I will follow. If you tell me it is time for you to have a sense of direction in your life, it is time for you, I will follow.
Na siri, siri ni moja, mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Ndio mtume wa Mungu.
Siri ni ipi?
Siri ni Mungu. Siri ni kumkubali. In the book of First John, people of God. Siri ni Mwenyezi Mungu aliye juu.
Mwana wa Mungu.
Yes.
Na yule asiyejua siri na ataweza kujibiwa kwa ukamilifu. Mwana wa Mungu.
Yes.
Warumi,
Ndio.
Warumi,
Romans, people of God. Kwa wale ambao wajui Warumi ni Romans.
Warumi 5, Warumi 5:5, mwana wa Mungu.
Hallelujah. Romans
Wape wana wa Mungu siri.
5:5, people of God. Kwa wale ambao wamefungua Romans 5:5. Hope does not disappoint us. Hallelujah. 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 The glory of God. I can see the glory. I can see the glory. Oh my God. Romans 5:5. Oh, truly.
Siri ni kuamini,
Oh my God. Oh my God.
siri ni kuamini,
Ndio.
siri ni kuuliza,
Oh my God.
siri ni kuomba,
Oh my God.
siri ni kutenda mema.
Yes. Hallelujah.
Siri ni kuishi ndani ya neema.
Ndio. Oh my God, hallelujah. Hallelujah. Kila mtu shangwe na vigelegele. Nataka nione kila mtu if you agree, siri ni kuamini. Siri. Oh my God, the secret is in the Bible. The secret is in the Bible. Kwa wale hawana Biblia, the secret is in the Bible. Hata kwa simu hauna Biblia, you don't read the Bible. Then you are asking yourself, what is happening in my life? The Lord is saying, siri is in the Bible. The Bible, Biblia unayokuwa nayo kwenye simu yako, kwenye Biblia yako, Biblia yako is the only weapon that you have. Kuamini kwako ndio siri yako. Romans 5:5. Hope will not disappoint us. Oh, King of Glory. King of Glory, I thank you for each and everything that you have blessed us with. I thank you for the beautiful words that I'm getting in the mountains. Today I will share with the people of God. Today the people of God will learn that our Jehovah always listens to us. Na ametupa siri. Who has not get, nani hajapata siri? Nani hajapata? Oh, mtume wa Mungu, kuna wale ambao they don't, hawajajua siri bado. Kuna wale ambao hawajajua siri bado. They don't know anything in their life. They feel that they are misguided, that they are sick, they are not healed. They feel Mungu Baba ajibu maombi yao. They have stood with the angels, they feel like giving up. They feel that no, Jehovah is not answering them at the right time. I know you have visited many people of God. I know many have been healed through kupitia njia ya saba. I know many ambao hata hawataki kuja mbele ya kamera, but they always are with us. And many have been returned their stolen things back at their homes. And we have saved many children. Lakini kuna wale ambao bado they have not accepted the way of God. They umewaambia mpaka siri ya kutoka kule mbingu imeweza kufumbuliwa. And they still don't believe. What? Oh,
Baba aliye juu
yes.
ndiye mwenye jibu, na anafungua masikio yake kwa ulimwengu, anaushika ulimwengu na anauweka kwenye sikio lake, anayesikia maombi ya wana wa Mungu wote, wale wanaojua siri pamoja na wale wasiojua siri, wale
Yes. Yes.
waliofanikiwa pamoja na wale ambao hawakufanikiwa, wale walio na afya pamoja na wale wasio na afya,
Ndio.
wote wanaosumbuliwa na njia tofauti. Yule anayetawala, yule anayeongoza, Mwana wa Mungu
Ndio mtume wa Mungu.
anawapa siri walio duniani.
Ndio.
Wape
Na siri limefumbuliwa, people of God. We have ndio.
Mwana wa Mungu, nitakupa mtihani.
The exam.
Mungu Baba ananena jambo moja,
Ndio.
na wale wanaolijua wana jukumu
Ndio.
la kuwajulisha wale wasiojua, kwa maana ni kwa njia hiyo hiyo
Ndio.
baraka zinavyoshushwa. Mwana wa Mungu,
Yes, mtume wa Mungu.
kupitia nguvu ya Mungu Baba yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Kitabu ni cha
Ndio.
4:13. Nimewapa suluhisho, nimewarahisishia mtihani. Mwana wa Mungu,
Yes.
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Haleluya, mtume wa Mungu.
Atakayejibu swali hilo na utanena jina lake.
Mtume wa Mungu, labda tujalipata swali kwa uwazi. Labda sijalipata swali ama sijalielewa swali, mtume wa Mungu. Maybe you can kindly please repeat for us. Kwa maana it is a holy moment. It is not, it is a moment that we are listening.
Swali umelipata, usiwe na uoga, kwa maana unaweza kutenda mambo yote kupitia Mungu Baba anayekupatia nguvu.
Ndio. Ndio. Hallelujah. I can do all things through my Father who strengthens me. I know. That is what I know. I can do all things through my Father anayeniongoza katika maisha yangu. I can do all things through my Father. The Lord is my strength and my shield. We're being told in the book of Psalms 28:7, the Lord is my strength and my shield, because I can do anything. Because I have known him. And I have known that God is love.
Mwana wa Mungu, Philippians 4:13.
Ndiyo mitume wa Mungu. Samahani mitume wa Mungu. Hey, people of God, please don't call me right now. Samahani, samahani, samahani. Oh my God.
Kwenye madhabahu ya Mungu Baba
Ndiyo mtume wa Mungu. Ndiyo. Samahani.
umakinifu unahitajika.
Ndiyo. Samahani people of God, samahani, samahani.
Mwana wa Mungu, na kwa jinsi hiyo hiyo ambavyo wana wa Mungu wanaelekea kuipokea siri.
Ndiyo. Yes. Ndiyo mtume wa Mungu, Philippians 4. Samahani people of God for the confusion the devil is trying to bring.
Kifungue kitabu kile
Philippians 4.
13.
Guys, Philippians 4:13. Kwa wale ambao kama umeona ile kitabu, please, please, please andika. I can do all this through him who give me strength.
Mwana wa Mungu,
Hallelujah. I thought it is Psalms 20. I'm sorry. Yes.
Mungu Baba
Yes.
ni mwenye kutenda matendo yake.
Yes.
Mungu Baba ni mwenye kudhihirisha kama alivyojidhihirisha katika kitabu chake, na akawapigania wana wa Mungu.
Yes. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Na ninanena na wote waweze kunena ya kwamba Mungu Baba anaweza kuwapigania.
Ndio. Yes. Amen. Mungu Baba anatupigania.
Alimpigania Yeremia,
Yes.
alimpigania Daudi,
Amen.
alimpigania Hana,
Amen.
alimpigania Naomi.
Amen.
Nawe leo utapiganiwa,
Amen.
nawe leo utapiganiwa.
Who among our people